Mkuta mzee wa watu yani anakwisha, tukimwangalia pale godoro lake limejaa kunguni wanamng'ata, inabidi uue ili umuokoe maisha yake. Toka mzee kwanza, unaua kunguni tena kwa maelfu, muuaji wewe, lakini unaua vizuri. Sasa kama maisha yako yanavyotegemea viumbe hai wengine, wapo viumbe hai wengine nao wanategemea maisha yako wewe. Yaani ili wao waishi, huo mwili wako huo ni muhimu sana, ndio mazingira yao wao ya kuishi. Yaani wewe ukiwa unakufa na wao wako hatarini. Kwa tumezungukwa na viumbe hatarishi. Viumbe hawa leo naona kuna madaktari, nadhani wao wananielewa vizuri sana, wenyewe wanawaita pathogens. Pathogens, viumbe hatari wametuzunguka kila mahala. Pathogens kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa musabibati al-amrad, visababishi vya maradhi. Yaani tumezungukwa na viumbe halafu hatuwaoni. Wengine tunawaona, wengine tunawaona akina mbu, akina nani, kambu unakaona, alafu ni kidudu, yani ukikifanya hivi tu kimekwisha. Lakini hilo kofi mtu atakalompiga mbu wa watu, hilo kofi, yeah. Sasa kwa hiyo wallahi la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni haya kukupigia mfano wa mbu na kilicho juu yake, mfano wa mbu. Mbu kidudu kinachoishi siku kadhaa kimekwisha, yani maisha yake wiki tatu. Ukikuta mbu ana wiki tatu, mzee huyu, lakini vita vyake hivyo. Malaria, Tanzania bila malaria inawezekana vita sasa. Masilaha, madawa ya kupuliza, vyandarua vya dawa, mashirika ya kupambana na malaria, viwanda vya kutengenezea sijui madawa gani, dawa za kunyunyiza. Hili mnapambana na nani nyie binadamu, nyie nani? Mbu, mbu na hatumalizi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu bwana. Tumezungukwa na bakteria, tumezungukwa na fungus, tumezungukwa na virusi, tumezungukwa na plasmodia, maparasite. Wote hao wanakunyemelea wewe tu, wote hao. Kwa maana nyingine, nataka niwaeleze, saa zote binadamu ni mgonjwa tu. Unakuwa na maradhi hayajajitokeza tu, lakini una maradhi yanapozidi ndio unaenda kuwaona watu, lakini hayo yote Allah ndio anayekuponya. Nini kinakuponya? Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika umbile bora kabisa. Ametumia neno takwimu, yani kuna kwenye mwili wako kuna vipimo, vipimo, yani umepimwa, umeumbwa kimahesabu. Hata neno lenyewe takwimu, kwani nyie Waswahili hamjui? Si mnazungumza huko takwimu, takwimu zimekaa sawa sawa, eh? Takwimu, takwimu, takwimu ni mambo ya mahesabu hesabu. Mungu kaweka takwimu. Kiasi cha sukari ni hiki, kikizidi anaumwa, kikipungua anaumwa. Kiasi cha joto ni hiki, takwimu hiyo, kikizidi anaumwa, kikipungua anaumwa. Kiasi sijui cha damu, mambo gani hayo, pH na nini, ikizidi unaumwa, ikipungua unaumwa. Na siku zote uko katika standard hiyo, bila kuhitaji daktari. Vitu vimejipanga tu vyenyewe na vipimo vingi. Sasa kinachokuponya wewe unayeshambuliwa na maradhi, vijidudu hivi viko kwenye hewa, viko kwenye maji, viko kwenye chakula tunachokula kila siku tunavila, vipo kila mahala na sehemu nyingine, hata sehemu kavu hivi unaiona, kumbe vipo, ukishika hivi umeondoka navyo. Na mnakumbuka wakati wa COVID-19 kila saa watu wanaambiwa wanawe, watu wanatawadha bila ya kuswali, wanaume mkalazimishwa kuvaa niqabu, Mwenyezi Mungu kaachia tu vidudu vyake, hawa wamenisahau, hebu kawashughulishe. We COVID kawashughulishe wanikumbuke. Tuna swali hapa, we tusikaribiane, swali hapa, swali hapa, swali. Swala hiyo haijawahi kutokea.